Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup, mchezo wa kundi B ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani, ambapo Simba watakuwa wakipepetuana na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, ambapo tunashuhudia mchezo huu ni mchezo wa kundi B, ambapo tunashuhudia mpaka sasa msimamo unaonyesha klabu ya soka Singida Fountain Gate ndiyo vinara katika msimamo wa kundi B, wakiwa wamecheza mechi mbili, wameshinda mechi zote na tena kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini anayekamata nafasi ya pili ni mnyama Simba ambaye amecheza mechi moja akiwa na alama 3, lakini APR na JKU wakiwa wanaburuza mikia kwa kuwa na alama 0, yani wamecheza mechi mbili mbili, lakini mpaka sasa hawajaweza kupata ushindi mechi hata moja. Lakini ndio hivyo, Simba na Singida Fountain Gate zote zinatokea Tanzania bara, zinakutana huko visiwani Zanzibar kunako michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona mara ya mwisho timu hizi kukutana ni katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa mwaka 2023, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo tunashuhudia mchezo huu utavuta hisia za mashabiki wengi kutokana na ubora walionao Simba sambamba na Singida Fountain Gate. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama ni mdau wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate? Bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tuambie neno la comment hapo, na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Singida Big Stars, basi klabu ya soka ya Simba itakwenda kukosa huduma ya nyota wake muhimu kutokana na sababu mbalimbali, baadhi wakiwa na majeraha, wengine tunashuhudia kwa upande mwingine wameweza kufungiwa na uongozi wa Simba kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Nyota wengine ambao Simba watakwenda kuwakosa ni wale ambao wapo katika majukumu ya timu za taifa kwa sababu ya michuano ya AFCON. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kufungiwa ni Nasor Kapama, ambapo mchezaji huyu ameweza kuachwa Tanzania bara kutokana na swala la utovu wa nidhamu. Kwa hiyo nyota huyu Simba watamkosa dhidi ya Singida Big Stars. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo ambaye yupo kwao Ivory Coast akiendelea kurecover taratibu. Lakini nyota ambao wapo katika timu ya taifa ya Tanzania ambao Simba watakwenda kuwakosa dhidi ya Singida Big Stars ni kama ifuatavyo. Kuna golikipa namba 1 wa kikosiko Aishi Manula. Kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Sote tunafahamu fullback huyu ni miongoni mwa mafullback ambao wanategemewa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania kutamfanya mchezaji huyu akosekane. Lakini kiungo Mzamiru Yasin Selemba atakwenda kukosekana kwa kuwa katika timu ya taifa ya Tanzania sambamba na Kibu Dennis. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne wa Simba ambao wapo katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni, Simba watamkosa Henock Inonga Baka Varane ambaye yupo katika timu ya taifa ya DR Congo, na bila kusahau Simba watamkosa Mwamba Lusaka licha ya kufungiwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, lakini mchezaji huyu yupo kwao Zambia akiwa katika maandalizi ya AFCON na timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Chama atakwenda kukosekana kwa kuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Zambia. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watawakosa. Lakini Simba wana kikosi kipana kuweza kufanya machaguo sahihi kutoka kwa kocha Abdelhack Benchikha na kuweza kwenda kutoa ushindani mbele ya Singida Big Stars. Bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako, kwa wachezaji hao kukosekana, je, unaiona Simba ikiibuka na ushindi dhidi ya Singida Fountain Gate? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.